Dar es Salaam kwa ushindi wa goli 2-0 kwa Sugar.
Ndio. Ndio, ndio.
Mchezo umemalizika, lakini wana Simba msimu huu amekosa karibia kila kitu alichokuwa anakiwania cha ndani hapa isipokuwa kombe la Mapinduzi pekee.
Ndio.
Lakini mashabiki wameonekana wakiendelea kumiminika uwanjani. Hii kwako ina maana gani?
Ni maana kubwa sana, maana kubwa sana sana. Inaonyesha kwamba washabiki wetu wana mapenzi ya dhati, wanaipenda timu yao, wako na timu kwenye furaha, kwenye kila kitu. Na ndio maana leo umeona ni siku maalum kuwaaga washabiki wetu wa nyumbani, na kule tunapomaliza mechi Songea pia tutakuwa na shughuli maalum pia. Tunawashukuru sana sana washabiki wetu, wapenzi wetu, wadau wote wa mpira ambao wamejitokeza leo. Hii ni jambo la kipekee sana. Tunawashukuru sana wanasimba.
Simba wanaaga wachezaji wao, tumeona mmemwaga Bwalya, mmekuja kwa Pascal Wawa, na kuna wachezaji tu wana taarifa, kuna wachezaji wengine pia watakuwa mnaachana nao. Kuna watu wanasema kama mnatengeneza timu upya na si kuboresha.
Mimi ningependa leo iwe siku maalum kwa ajili ya kuaga washabiki wetu. Taarifa kuhusu usajili, mwalimu na nini hivi karibuni utaona kwenye Simba App. Asanteni sana.
Madam Sio, swali moja la mwisho kwako. Madam, amefanikisha mlimkosa Adebayo, amesema ameenda Berkane na mlikuwa mnania naye, lakini pia leo tumeona kuna mchezaji anaitwa kama sijakosea Molae amesajiliwa na klabu ya Ureno kutokea Oroya. Ni kweli mlikuwa mnamhitaji?
Sio kweli, sio kweli. Ningependa wadau wote ambao unafuatilia timu yako, unaipenda Simba, hivi karibuni utaona taarifa rasmi kwenye Simba App na kwenye mitandao. Kama unaona propaganda au leo Simba inamhitaji sijui nani, sijui mwisho utasema Simba inamhitaji sijui Millardayo, sijui nani. No.
Tutegemea kuona sura ngapi mpya ndani ya Simba katika msimu ujao?
Mimi naomba leo iwe siku maalum kwa ajili ya washabiki wetu. Kule mbele tutaongea kuhusu usajili.
Mwambie neno moja Pascal Wawa.